July 31st, 2021 was the date that Ferdinand Omanyala saw his long-term Olympics dream come true in Tokyo, Japan.
Nahisi poa cause ni dream ilianza kitambo. Tulikuwa tumeanza hii dream 2016 nilipoanza kukimbia, so hii yenye na happen ni kitu ilikuwa imepangiwa kitambo, but sikuwa najua itakuwa kubwa hivi.
Alikuwa mtoto mzuri, alikuwa mtoto mnyenyekevu. Hata hizi mbio alianza tu akiwa mtoto mdogo. Alikuwa akikosa ukimfuata, utampata, kataenda kabisa. Ilikuwa kumshika ilikuwa ngumu kabisa. Kalikuwa kanaenda kabisa.
When he arrived in Kurume City, Japan on July 14th, alongside his fellow sprinters Mark Otieno and Helen Syombua for the preparations, Omanyala was already armed.
Tulibeba unga tukienda Kurume. Na Wajapana wanapika ugali vizuri by the way. Wanapika ugali poa sana.
And when the much awaited moment came, he was ready to show the world what he has been yearning to achieve.
Nilikuwa na tension by the way before nitoke kwa room, but sasa nakumbuka nikienda lunch nikakula kidogo tu because pressure ilikuwa mob. Sikuwa hata na appetite. Mtu nilikuwa naangalia kwa race ni huyu Canada na huyo mjamaa wa USA. Alafu unajua nilikuwa nimeweka katikati yao. Nilikuwa katikati ya huyu msee wa USA alikuwa kando, mwingine alikuwa huku kando. So niliongea na wife, I mean, nikampigia video call, nikajaribu kujicompose hapo hapo familia kwanza. Tukapiga story. Nikatoka nikaenda kwa kiwanja.
He was ready to dare, considering he was carrying the hope of Kenyans in the Tokyo Olympics.
Alafu unajua sasa the previous week magame zingine hazikuwa zimeperform poa sana. So mimi nikaambiwa wewe ndo hope ya athletics, wewe ndo unafaa tuanzishie hii kuwin athletics. Pressure.
Despite being in a competitive heat, Omanyala delivered by finishing third in a time of 10.01 seconds to book a spot in the semi-finals.
So vile nilifika 80 meters nikaona niko mbele, nikaona acha tu maintain hadi mwisho. Nikaona jamaa huko mwisho the grass akanipita the last 20 meters. Kuja hapo akiniangalia. So unajua yeye pia alikuwa surprised because sawa unajua akiangalia kwa hits wanaangalia wanaona Mkenya hakuna. So anajua ni ule jamaa wa USA ndo anakimbizana naye.
His debut results sending Kenya into a frenzy mode.
Tulisikia vizuri kabisa na tena tulifurahi. Hata saa hii tukimuona tunasikia tuko na furaha. So unajua mtoto akifanya kitu hata kwa darasa, mtoto akiwa namba 1, si wewe mzazi unafurahi sana.
Sana.
Sasa vile yeye amekuwa kama ako kwa darasa amewin. Sasa si tumesikia ni furaha.
So nikimaliza hiyo hits, najua sasa mkirudi unaangalia simu unaona ma notifications zimejaa, watu wame nice, Mkenya wa kwanza kufika semifinals.
Uliangalia Twitter?
Ilikuwa imejaa, hata sikusoma hizo notifications zote. Because ilikuwa mob. Nikaangalia WhatsApp pia ma messages zilikuwa over 500 I think. I think zilikuwa 1071 messages.
But again, Omanyala was facing another tougher task in the semi-finals. Omanyala went ahead to set a national record of 10.00 seconds after finishing third, missing by a whisker to reach the historic finals.
Hapo nilijua nimeingia finals. Because hakuna, ukiangalia hata hapo hivyo kwa list, kwa results walikuwa wameandika 10:00 ni the fastest ever non-qualifier since Olympics ianze. So hakuna msee amewahi kimbia 10:00 akakosa kuingia finals. So mimi nilikuwa najua nimeingia finals. Heat 3 kakuja bana, huyu jamaa akatuharibia hesabu. Heat 3 watu walikimbia bana. Huyu Mchina amekuja amekimbia yake yote. I wish ningempata nimshike hivi nimwambie ungekimbia tu finals bana, achana na semifinals. Bana hata si pia tuingie finals. But vile niliona number 4 wao alikuwa na 991 Simbine. So nikajua hapa na tutamake.
Lakini kwa mapenzi ya Mungu ikatokea, kila mtu kwa familia alifurahi. Kwetu walifurahi, hata Boni Khalwale ni mchomba wake, hata akamtumia ujumbe mahali alikuwa huko. Aliona tu kwa TV vile walikuja kuniinterview, akamtumia ujumbe mahali alikuwa Japan. Baba yake akafurahi, ndugu zake wakafurahi, kwetu wakafurahi, kwao wakafurahi.
As he rose to be a national icon, His mother back in the village was a queen.
Hata iliniogopesha kutembea kwa sababu kila mtu alikuwa ananiambia tumekuona kwa TV. Huyo ni mtoto wako, tumekuona kwa TV. Kumbe hata si Waluhya tunaweza kuzaa mtu mwenye anaweza kukimbia hivi. Watu walishangaa sana wakasema, hata chifu akanipigia simu. Nimeona mtoto wako mama, kumbe wewe uko na mtoto mzuri kama huyu, kumbe sisi Waluhya tunaweza kukimbia. Tukakuwa na furaha mingi sana kwake.
And when time came for him to jet back into the country, Omanyala was welcomed by famous Luhya Isukuti dance.
Sasa sisi tulibaki tu wachache, lakini tulikuwa watu wengi, tulikuwa karibu watu 20. Wengine wameenda asubuhi, wengine walienda jana. Tulikuja watu wengi. Hata ingekuwa tu kama si mambo ya corona, tungekuja pasi mzima, lakini mambo ya corona tukaona hata tukikuja wengi, labda hiyo sherehe hatutafanya vile inatakikana.
For him, it is only but the start of a dream journey.
So ukiangalia nimequalify next year World Championships Oregon. Kuna Commonwealth Games ina come a week after Oregon iko Birmingham. Alafu kuna African Championships bado iko Cameroon. So hizo ndo the main targets next year. Alafu pia hii performance nimekuwa nayo leo, at least, I mean si leo, Olympics, at least itanieka place, takuwa naenda Diamond League, takuwa naenda World Challenge. So kila race nitakuwa na kanyaga, nitakuwa nataka kuvunja record. Because hata hii 10:00 sidhani itakawia sana.
Mimi Kenya naweza kuambia serikali waendelee kumsaidia ili aendelee kuenda mbali, wamsaidie tu. Unajua sasa mahali amefika, kama jamii tutamsaidia. Wenye watamsaidia sana ndiye aendelee ni serikali, ndio watamshika kabisa ndio aende mbali. Wakikosa kumshika, hiyo kipao yake haitaenda mbele, lakini wakimshika ataenda mbali. Vile naona anakimbia, anaweza kuleta hata gold Kenya.
Davis Mbere, Ebru Sports.